Kuipa pole sana familia, lakini pole sana pia kwa wakazi wa maeneo haya. Msiba huu ambao tumeupata kidogo unasikitisha, lakini waliofanya ni Watanzania wenzetu. Na kuna kipindi mimi huwa natoa kauli nzito kidogo kwa sababu ya mambo yenu ya kisiasa, huwa mnaniona kama natania. Kijana kama huyu walioshiriki kufanya mauaji ya mama wakaona haitoshi, wakafanya mauaji ya huyu baba, wakaona haitoshi. Mauaji haya yanasemekana yametokea tarehe 27 na tarehe 3 wakamchukua walipomuulia, wakaenda kumficha kwenye korongo ambalo nina uhakika kama si akili na weredi wa jeshi la polisi asingeonekana milele. Na hata leo ningelisema tufunue mwili huu, sidhani kama kuna kitu mtakigundua, kwa sababu kama ni kichwa limebaki fuvu. Na tunavyomuuliza vizuri kijana huyu, anaeleza matukio yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini siku ya kwanza alipokamatwa na jeshi la polisi aligoma kutoa ushirikiano, na ndipo tulipobadilisha gia kidogo, akasema twendeni nikawaoneshe. Na wakati wanakwenda na mama afande hawa, wengi tulijua labda ni utani anakokwenda kutuonesha, lakini tumemkuta akiwa amevishwa mifuko, amewekwa na nyasi kwa unyama huu ambao wamefanya vijana mnaowafahamu. Ukianza kuwa mshabiki leo utafanyiwa wewe kesho. Kuna wakati niliwahi kusema vibaka wakiingia kwenye nyumba kuna vitu wanavitafuta. Wengi mkasema mkuu wa mkoa ni katili huyu, lakini sasa hivi nadhani mnaiona fresh ya vibaka kwenye hii mitaa. Uongo kweli? Acheni siasa tunavyoshughulikia wahalifu. Mhalifu kama huyu anayejiamini kuua, huyu anayejiamini kuua na hao wanaojiamini kuua, mtupe muda ili watoe ushirikiano wa mengine mengi. Naamini hata wao njia hii inawafaa. Naomba nirudie tena, naamini njia hii inawafaa. Huwa siendi mahali kienyeji na kwa bahati mbaya, na hili niwathibitishie, huwa siendi mahali kienyeji na kwa bahati mbaya.
Mungu akusaidie.
Haya ni matukio ambayo naomba muyaone ni ya kawaida na ni majaribu ya kiimani kwetu. Kwa ndugu zanguni, uroho wa mali, tena sio mali zako. Leo watoto ghafla hawana mama wala baba. Leo watoto hawana mama wala baba. Watoto wako wapi hao? Watoto mnawaona jamani?
Mwingine huyu hapa.
Tunaomba utulivu jamani. Naomba tutulie. Bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaendelea kuzungumza jamani. Naomba utulivu.
Watoto hawa wanamkosa mama na baba kwa sababu ya vijana walioko kwenye mitaa yetu. Wanamkosa mama na baba kwa sababu ya mali. Wanamkosa mama na baba kwa sababu ya ukatili. Wanamkosa mama na baba kwa sababu sisi wananchi inawezekana tunaishi na watu hawa ndani na hatujawagundua kama wana mioyo michafu kama hiyo. Sasa hivi leo ungelikuwa ndio wewe, Mwenye baba na mama huyu ungemfanya nini aliyefanya hivi? Ungelikuwa ndio wewe, ungelikuwa ndio wewe mwenye wazazi hawa, ungemfanya nini huyu? Hivi unafikiri kama watoto hawa wangelikuwepo pale ndani wakiwa na akili timamu ya kutambua anayeua, hawa wangelikuwa hai? Kwa lugha nyepesi ni kama hata hawa amewaua, kwa sababu amewaua baada ya kuwaua wazazi. Maanake ni kwamba watoto hawa hawana tena mzazi. Kwa hiyo kama mama alikuwa anawapelekea chakula, hawana tena chakula. Naomba nirudie tena, ndugu zangu wana Mbeya, kwenye mambo ya msingi mkikuta tunakuwa wakali, shirikianeni na serikali, kwa sababu kesho na kesho kutwa yatawakuta na mtarudia kusema tulichokisema. Kwenye mambo ya siasa huwa sipendi kufuga siasa. Mtu anapoleta ubabe, dawa yake ni ubabe.
Sawa, ni kweli.
Mtu anapoleta uuaji, dawa yake ni uuaji. Mtu anayeua kwa upanga, dawa yake ni upanga.
Sawa.
Wala haya maneno hayanifanyi mimi kuwa katili. Nimepewa hapa ushauri kwamba kwenye huu msitu wa TFS tukiweza wabadilishe matumizi, lakini nikamjibu hivi aliyeniomba, nikamwambia mauaji haya hayajafanyika msituni, ila msitu umetumika kama kichaka. Maana ni kwamba msitu unaweza kuwa kwenye moyo. Huyu mama alikwisha uawa, ameuawa ndani na ameanza kutoa harufu. Ndipo jeshi letu lilipogundua kwamba kuna mauaji ndani. Lakini kuhoji zaidi, huu mwili zingepita siku kadhaa tungeiona mifupa tu. Ndio maana nasema tungefungua hapa, huu kijana angeweza kuuawa na wananchi wenye hasira sasa hivi. Mimi nasema hivi, wananchi, naomba tuwe watulivu. Tunapita katika kipindi kigumu cha majonzi, lakini naombeni tuwe watulivu na tuwe na imani. Naomba tushirikiane. Tunapogundua kuna mtu hayuko sawa sawa, tusimfuge, kwa sababu kesho atakuja kukudhuru wewe, kesho atakuja kuidhuru familia yako. Niliambiwa kwamba huku mitaani wamejaa sana vibaka. Hawa nao ni vibaka majambazi. Mtu mwenye uwezo wa kuua, kwa sababu waliua, wamenunua mifuko, wamembeba, wamekwenda kumficha chini kwenye korongo, wamekata na nyasi, wamerundika pale, wamemwaga sijui na dawa ila sinuke.
Basi wataalamu, basi ni wataalamu,
Mnaweza mkaona jinsi walivyo wataalamu.
wataalamu sio mara ya kwanza. Basi
Tumemuuliza huyu kijana Musa amekwisha ua wangapi?
sawa, afadhali tulieni
Anasema yeye hajafanya tena tukio jingine. Tulipobadilisha gia, anasema atasema. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengine huwa hatuwaoni.
wengi sana.
Mnasema serikali imeua, ndio vinavyofanyaga haya. Kumbe huyu Musa sio serikali. Kuna mambo mengi wananchi wao mnayapata, halafu mnayakurupuka nayo kama yalivyo. Katika hili naomba nilisifu sana jeshi la polisi, na lazima tulisifu jeshi la polisi na tuliombe tena liweze kufanya kazi kwa ushirikiano na wananchi. Mlinzi wa kwanza ni wananchi. Jeshi la polisi linasaidiana na wananchi, na hasa vijana tamaa. Vijana tamaa.
Za mchana. Poleni sana Wanayela. Awali ya yote nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia nishukuru sana wananchi wa hapa kwenye ile eneo la Iyela kwa ushirikiano mliotoa kwenye janga tulilopata la ndugu yetu Samson. Tukio hili lilitokea tukapewa taarifa jeshi la polisi la kupotea kwa yule mama, kukutwa mwili wa marehemu kwenye ule mji wa marehemu jaji.
Baada ya kumchukua tukampata kijana mmoja anaitwa Musa. Mazingira yote yakatuonyesha Musa anafahamu kifo kilichomuua huyu, kinafahamu kilichomuua yule mama. Tulipopata tukaja kwenye mji huu, wako watu waliosema jeshi la polisi mnawalea hawa wezi. Mimi nikawakatalia, nikawaambia hatuwalei. Hapo njiani nyewe mlikuwa mashahidi. Nikawaambia hatuwalei, tutawapata tu waliohusika, na bahati nzuri Musa tunaye. Tumekwenda na mazingira yale, ni kweli kabisa Musa alifanya yale aliyoweza kuyafanya akishirikiana na wenzake ambao tunaendelea kuwasaka na najua tutawapata pia, na nyie wengine najua mnawafahamu. Endeleeni kutupa ushirikiano tuwapate. Tuwapate na wale wengine waliofanya hichi kitendo. Kitendo hichi ni tukio baya sana, ni la kinyama sana. Marehemu amekaa kwenye ule mji tangu mwaka 2009 na marehemu jaji akiwa anaangalia ule mji wote. Sasa inakuja kufika leo kwa sababu ya tamaa na umaskini wa watu wachache kwenye familia, wanaona tukiwaua hawa sisi tutabaki tunarithi zile mali. Jamani, hebu tuache hiki kitu, duniani tunapita. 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 Lakini niwaambieni
Unataka kupita, rudi nyuma bwana.
sasa kwa mazingira haya tulionayo, mtu yote anayejua anakoweza kupatikana Godi, yani amkamate popote atujulishe. Godi ni mmoja wapo aliyeshirikiana na Musa kwenye hili. Paulo, tuambieni Paulo yuko wapi tumpate tumuulize. Sikilizeni kwanza. Tunamtaka Paulo tumuulize atusaidie kuisaidia jeshi la polisi kwenye upelelezi. Kwa sababu Musa hakufanya peke yake kumchukua huyu marehemu kutoka pale kwenye mji kumpeleka mpaka kule kwenye ule msitu. Sasa tunaona tukikaa kimya tukakaa nalo jina, mimi Matei simjui Paulo, mimi simjui Godi, lakini nyinyi mnajua Godi alikuwa anaendesha bodaboda hapa kila muda wote. Mtoto wa hapa hapa, sio? Sasa aliko tusaidieni, aliko apatikane. Lakini sitaki kusema mengine, niseme poleni sana familia ya Samson. Lakini waambieni jeshi lenu jamani, tuko makini na tuko imara. Waambieni hii ni kesi ndogo sana.
Natoa pole kwa wanaiyela wote namba 2 na kata nzima ya Iyela. Lakini naomba mtambue jambo hili toka lilivyotokea, serikali imekuwa pamoja na sisi. Na kwa kuthibitisha hilo, juzi tulikuwa na kamanda wetu wa mkoa akatuambia ana miaka 33 kwenye jeshi la polisi, hawezi kushindwa na tukio dogo kama vile hili la kubaini mtu aliyefanya tukio. Tutampata mzee Samson, au amekufa au yuko hai. Leo amethibitisha, na kwa kuonesha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika bila mkuu wetu wa mkoa kupata taarifa. Mkuu wa mkoa naye tunaye hapa. Sasa naomba kwa ule utulivu wetu tulionao, pamoja na kuwa tuko ndani ya majonzi, tuwe watulivu, tumsikilize mkuu wetu wa mkoa anatuambia nini, na hatimaye na sisi tuondoke na yale atakayokuwa ametuagiza.